Niwaeleze ndugu washiriki, huu mkutano ndio think tank ya nchi. Mashirika yote tumeambiwa hapa mtaji wake trilioni 80 na ngapi? 86. Manake huo ni mtaji ambao ninyi ndio mnaosimamia. Na kwa kweli sisi Watanzania milioni 60 tunategemea kundi hili dogo la watu 600 kutubadilishia maisha yetu kupitia kazi zenu. Kama tunazungumza umaskini kwa watu, umaskini huo pamoja na sekta binafsi, serikali anapaswa kuwa kiongozi wa kwanza wa kuondolea watu umaskini kwa kutumia taasisi na mashirika yake, kwa kutoa huduma bora, lakini kwa kukuza uchumi wa nchi hiyo ili watu hao waweze kukomboka kutoka kwenye umaskini. Ninyi kundi dogo mmebeba matumaini ya Watanzania milioni 60. Wakati mnakutana hapa, mjione kuwa mnalo deni kubwa la kutusaidia Watanzania milioni 60 kuboresha hali zetu na maisha yetu. Mmeanza vizuri, mmepiga hatua. Mimi nafahamu mabadiliko mahali popote huwa yana kawaida ya kupingwa na kuona changamoto. Ukileta jambo jipya kwenye jamii yoyote, badala ya watu kushughulika na jambo, watashughulika na mtu ili wakae kwenye hali yao ya kawaida walioizoea, comfort zone. Ninyi mmekataa kukaa kwenye comfort zone, mmeamua kujaribu kwa namna mpya. Mabadiliko mlioyafanya mnaita reforms, endeleeni nazo na msisubiri watu wote mkubaliane. Haitatokea. Haitatokea watu wote siku moja waseme ndio, na ukiwakuta watu wote siku moja wanasema ndio kwa mara moja, basi ujue kuna shida mahali fulani. Lazima atokee mtu mahali fulani ahoji hiki na kile, lakini msiwasubiri wale wanaowavunja moyo. Anzeni kuanzia hapo mlipofika, na miaka mitatu hii mliofanya, minne mlioifanya, imetupa matumaini na ushahidi kuwa tunapiga hatua kubwa, na sisi kama serikali tunaona fahari na heshima kubwa ninyi wenyeviti wa bodi, watendaji wa taasisi, kwa kuendelea kuongeza mapato, lakini muhimu zaidi kwa kuendelea kuyakuza mashirika mnayoyaongoza. Ni kuhakikisha kuwa mianya ya upotevu wa mapato inaendelea kudhibitiwa, na mimi na hakika kwa mkutano huu mtazungumza vizuri zaidi namna gani mtalifanyia hilo jambo. Nataka niwaombe tena wenyeviti wa bodi, watendaji wote na watu mnaofanya nao kazi kule, yale mtakayoyapata hapa basi mwende mkayaambukize kwa wasaidizi wenu. Kila mtu ajue kuwa yako mabadiliko yanahitajika kufanyika kwenye mashirika ya umma ili tuweze kupata manufaa makubwa zaidi. Kadhalika na sisi Watanzania tunatarajia mengi zaidi kutoka kwenu. Sasa kama nilivyowaeleza kuwa mkutano wa leo nimekuja kufanya kazi moja tu, kuufunga. Lakini kwa sababu mambo mengi yamefanyika na ya maana, yule aliyeniambia kwamba nitakuwa na maelekezo, maelekezo mimi sina. Maelekezo yako kwenye yale mliyokubaliana. Kazi yangu mimi ni kufunga mkutano. Msinipe kazi ambayo sikujiandaa nayo. Nimejiandaa kufunga mkutano na naufunga mkutano huu kwa kusema hivi, mkayafanyie kazi yale mliyokubaliana kwenye mkutano huu. From the boardroom to action. Mkaseme kidogo, mtende zaidi. Tumewekwa kwenye makundi mbalimbali, wako wanaojua kusema, waacheni waseme. Ninyi fanyeni kazi yenu ya kubadilisha mashirika yenu. Aliyekuwa anakusanya shilingi moja mwakani aje amekusanya si nyingi, kusanya shilingi moja na senti 50, uwe na hatua, usirudi nyuma. Hayo ndio maneno ningeweza kusema, nimekuja kusema hiyo wakati wa kufunga mkutano. Lakini eti maagizo na maelekezo sina. Maagizo na maelekezo alitoa makamu wa rais jana. Na mimi ni mdogo mno kwa makamu wa rais kwanza tena kutoa maelekezo mengine. Aliyosema makamu wa rais afanyiwe kazi, yale mliojifunza kwenye mkutano huu mkayafanyie kazi. Tunataka kuona tathmini baada ya mwaka mmoja kuna kitu gani kitakachotokea. Tunachotaka ni Watanzania tuwatoe kwenye umaskini, mashirika yetu yaweze kujitegemea, lakini yawe mabalozi kwa sekta binafsi. Ninyi mkawe mafundi kwa sekta binafsi, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta sekta binafsi inafanya vizuri zaidi kuliko sisi sekta ya umma. Unakuta kuna taasisi ya umma mishahara analipiwa na serikali, kila kitu mpaka hosia analipiwa na serikali, lakini kuna sekta binafsi mtu mmoja, wawili, watatu wamekaa wanafikiri vizuri, baada ya muda wanalipa na kodi. Lakini huyu kila siku anapeleka maombi ya kuomba fedha kwa ajili ya serikali. Reform ulizozifanya, kuna taasisi zimeanza kujilipa mshahara na kujiendesha. Haya hayakuwepo miaka mingi iliyopita, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono aliyonayo ya kuanzisha wizara maalum ya kusimamia mashirika haya ya umma. Kwa hiyo niwatakie kila la heri wenyeviti, muendelee kusimamia taasisi zenu, watendaji muendelee kusimamia taasisi zenu. Hakuna jambo linalouma kwa kweli, na hili nataka nilizungumze polepole.
Unakuta eti mtendaji wa taasisi na mwenyekiti wake wanavutana. Kwa jambo gani? Wote mko pale kwa ajili ya kukuza taasisi yenu. Mimi niwaombe, nendeni mkaendelee kufanya kazi kwa upendo miongoni mwenu, mjue mnapimwa kila siku. Hampimwi tu kwa kukutana hapa, lakini na Watanzania wanajua taasisi gani inafanya vizuri, na wao wanajua kuwa taasisi hii inatufaa kwenye maisha yetu. Niwatakieni kila la heri.